Zuchu unasababisha mpaka Juma anasimamishwa kazi Zuchu.
Zuchu wetu mrembo.
Juma hana kibarua jamani,
This is unprofessional. Na kwanza Wasafi, kwa nini unamsimamisha kazi Juma kwa staili ya kizembe hivyo? Utaratibu wa kazi ili mfanyakazi asimamishwe, kwanza inaanza na onyo la kwanza
kwa kuambiwa makosa yake.
kwa kuambiwa makosa yake na anatakiwa ajirekebishe. Onyo la pili, kisha onyo la tatu ndio wafanyeje? Wamsimamishe au wamfukuze. Sasa huu utaratibu wanaotumia Wasafi ni utaratibu gani? Wasafi FM, Wasafi TV wanaotumia utaratibu gani? This is unprofessional. Ifike mahali kila mfanyakazi aheshimike. Na bila kufahamu, Zuchu unalalamika kwenye mitandao ya kijamii bila ya kufahamu kwamba unajitocha mwenyewe. Zuchu, wewe sasa hivi usipozungumziwa na Juma au usipozungumziwa na sisi watu wa mtandao, nani atakuzungumzia? Nani atakukumbuka? Nasibu atakuzungumzia, lakini kwa upande wake. Wasafi watakuzungumzia, lakini kwa upande wao. Juma ni mtu muhimu sana pale Wasafi, iwe Wasafi TV, iwe Wasafi Radio. Juma ni mtu muhimu sana. Juma sio mtu wa kusimamishwa kiholela holela kwa sababu ya mahusiano ya Zuchu na Diamond. Juma kuna kitu ambacho angetakiwa apewe shukrani. Kwa huko alikowatoa Wasafi mpaka hapa walipofika, Juma angetakiwa apewe shukrani. Kuanzia kwenye mitandao ya kijamii mpaka kwenye TV. Yamkini leo hii kwa sababu Zuchu alilalamika mara ya kwanza, wakaombana msamaha. Zuchu akalalamika mara ya pili, basi Juma ndio asimamishwe. Hivi sio sawa. Mimi labda kwa kumuonya na kumuasa mtangazaji mwenzangu, daktari mwenzangu Juma, aachane kabisa na mambo ya Zuchu. Na nimekutana kwenye miaka 48 na baadhi ya waandishi wa habari, watangazaji wa kongwe, wamenituma nimwambie Juma aachane kabisa na biashara ya Zuchu. Na hata ikitokea basi anatakiwa amzungumzie, basi wakae chini, wapange upya, waelewane. Lakini in short, Juma, watangazaji, waandishi wa habari mahiri wanakushauri uachane kabisa na habari za kumzungumzia Zuchu. Acha, wasanii wako wengi. Na mbali ya hapo, Zuchu, amka ulikolala mwanangu. Simama ujipukute, upige hatua ya kwanza. Zuchu tumemuona spidi anayokuja nayo. Leo hii Nasibu ananyanyua peni ana saini kwamba Zuchu asizungumziwe. Jamani, we Zuchu, huhisi kama unapunguzwa mbio na Zuchu?
Nani? Sibu.
Ni wakati muafaka kabisa kuita watu wako, mkae mlijadili hili. Hili la kusimamishwa kwa Juma ili usizungumziwe wewe, Mashamshamu asikuzungumzie wewe, until further notice, my dear. Hizi ni kampeni za kukushusha. Trust me, haiwezekani usizungumzwe na wambea. Haiwezekani watu wa social media wasikuzungumzie. Haiwezekani usizungumziwe na kipindi Mashamsham. Kwa nini usizungumziwe? Basi usipozungumziwa wewe hautakuwa hai. Kwenye kazi yako utakuwa tayari umeshaporomoka. Sikiliza, ita watu wako, kaeni muangalie jinsi gani mnaweza mkasolve hii kitu. Kwa sababu hizi ni harakati za kukushusha. Umeitwa mara ngapi wewe ni Diamond wa kike? Tumekuona mara ngapi umeenda kuvunja rekodi maeneo ambayo Simba naye pia amepita huko huko na wasanii wengine wamepita huko. Mimi naamini mpaka Zuchu anatoa pale kwenye bio yake kwamba ni amesainiwa na Wasafi. Zuchu amenikera.
Kwenye nini?
Kwa nini awe mlalamishi mkubwa sana kwa sababu ya Juma? Leo hii anavyomlalamikia Juma, kesho atakuja kumlalamikia mimi. Kwa sababu ukutoa habari za wanamuziki, sisi hiyo ndo kazi yetu. Sisi hatuulizi, sisi usituulize. Mwanamuziki yoyote yeye ajue tu kwamba habari zake sisi zote sisi tunazo. Kwa mfano leo mimi nina habari ya Diva. Diva, my dear, I miss you. Lakini sasa Diva unadaiwa furniture tangu mwezi wa 7 mwaka jana. Diva bwana anasingizia Diamond, anasingizia sijui halipwi kweli.
Anasingizia. Subiri kwanza, subiri kwanza mama, subiri kwanza.
Sasa baada ya hili labda Nasibu atatuambia analipa Wasafi mshahara, furniture za 1,500,000.
Daiwa.
Diva yeye, dia wangu kipenzi changu Diva anatembea anasema, anajitangaza kwamba Diamond hawalipi mshahara. Mwezi unaenda wa 6 hawajalipwa mshahara.